Ziwa na baba yangu toka mwaka 80. Kesi yangu hii ilianza 2018. Kesi yangu hii 2018 nilipeleka baraza la ardhi wakati kwa usumbufu na Bruno Joseph Chipungu. 2018 hiyo walimfuatilia sana viongozi wa pale, mtendaji na mwenyekiti wa kijiji. Walivyomuita kufika pale akasema mimi sina habari na baraza hili la ardhi. Huyu mama mpeni barua aende mahali kokote kule. Mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata walitoa amri kuwa waendeshe baraza la kijiji upande mmoja. Tulienda shambani na ushahidi wangu, nilipata haki kama kawaida. Nikaja kuendelea kulima. Mwaka uliofuata 2019 alileta vurugu. Akasema mbona mimi hamjanishirikisha? Ilibidi mtendaji kata ambaye ni Abasi sasa hivi alihama, alimuomba afisa tarafa kutoka Kamsamba kwa sababu ya usumbufu wa Bruno Joseph Chipungu. Tulienda nao yule afisa tarafa, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata kwenda shambani na familia ya Bruno Chipungu mpaka mashambani. Nilienda kule ulivyokaa ushahidi pamoja na familia yake Bruno Chipungu pamoja na familia yangu mimi mwenyewe mdai. Nilivyoelezea nilipata haki kule kule shambani. Tulivyorudi hapa tukakaa na mwenyekiti wa kijiji na mwenyewe huyo Mwasamola afisa tarafa. Haki nilipata mimi hapa Priska John Siwingwa. Badala ya hapo tulikaakaa kidogo, akaleta vurugu tena. Lakini hapo nilipopata haki hiyo nilipewa barua yeye mwenyewe kuachia mashamba. Lakini badala ya hapo akaja kushitaki baraza la kata. Mimi sikuwepo, nilisafiri kwenda kuuguza. Basi walivyoniona mimi sipo, alienda pale baraza la kata kwenda kufungua upya, na hiyo kesi waliendesha upande mmoja na walimpa haki ambayo mimi sikuifahamu. Mvua zilivyonyesha mwaka juzi, nilienda shambani nikalime, nilifukuzwa kule shambani. Nilikuja kulalamika hapa na viongozi wote wengi walikuwepo pale. Mtendaji wa kata ambaye alikuwa mama mmoja hivi, sasa hivi hapa hayupo, afisa maendeleo. Ilibidi walivyompa ile barua, wananchi wakanishauri kata tu rufaa. Sasa utafanyeje na mtu amepewa ushindi? Kweli nilichukua barua, nilienda nao baraza la ardhi Vwawa. Kule ushindi wa huyu Bruno Chipungu ulienda kutenguliwa, vielelezo vyote ninavyo hapa. Badala ya hapo nilivyorudi nikaendelea kulima, akaja kuleta vurugu. Maana yeye ni mtu wa vurugu, wakaja kumkamata ofisi ya Chitete kule. Na kweli nienda kumshinda paka Tunduma. Akaachia mashamba kama anavyoachia tu. Tukarudi tena hapa. Nikamkuta bado anaendelea. Nikarudi baraza la ardhi Vwawa. Nilivyofika pale nikalalamika, wakaniambia maamuzi haya, wewe nenda urudi baraza la kata. Nilivyorudi baraza la kata wakasema mbona mara kwa mara unarudi? Sasa hapa sisi tutashauri lipi? Na sisi tumechoka na huyu mtu, ngoja tujaribu kumuita. Walimuita Bruno Joseph Chipungu, alikuja kugoma na akatamka matamshi ya kusema mimi huyu mama mpeni barua aende mahali kokote kule, mimi sina imani na baraza hili. Na kweli waliandika mwenyekiti wa baraza la kata ambaye ni sijui anaitwa nani, kwa bahati mbaya jina limenisahau, Chikoti Simfukwe, aliandika barua sasa hivi ninayo ya kugoma, na wajumbe wake waliweka sahihi. Kwa hiyo kwa sasa hivi kesi yangu ina miaka 7, haina mwelekeo wa kuisha. Na sasa hivi hapa nilipo sina kwa kulima. Nimenyanyasika kiasi cha kutosha mashamba niliyokabidhiwa na baba yangu. Naomba msaada kwa wananchi mliopo mbele yenu, mnisaidie kwa hili.
Zanguni, hichi kisa kimenisikitisha kidogo. Kimenisikitisha katika mazingira gani? Mazingira ya kuanzia baraza la kata, Mpaka anafika baraza la wilaya, lakini bado haki yake inashindwa kueleweka. Kitu ambacho cha kushangaza na ambacho natakiwa niwape taarifa hii kwamba maamuzi yakitolewa yanatakiwa yaheshimike. Kwa hiyo huyo mtu ambaye unakuta hukumu amepata huyu, alafu yule mwingine anaendelea kutumia, huyo anafanya kosa la jinai. Hilo lazima mlielewe hivyo. Na changamoto za namna hiyo nimeziona nyingi sana. Mtu umeshindwa kesi, bado unakuwa wa kwanza kukimbilia tena shambani. Sasa unakimbilia kufanya nini shambani? Mtoaji wa haki wa mwisho ni mahakama. Kwa hiyo mahakama ikisema umeshindwa, nafasi yako na haki yako ni kukata rufaa. Kama umeshindwa kwenye rufaa, unaweza ukakata tena rufaa. Kwa hiyo uongozi, utaratibu wa makosa ya ardhi upo hivi: ukitoka baraza la kata ambalo linafanya kazi ya usuluhishi, niwape taarifa hiyo, saizi hawatoi maamuzi. Ukishatoka pale hukati rufaa kwenda baraza la ardhi la nyumba, ila unaenda kufungua kesi upya. Ukishindwa baraza la ardhi la nyumba, unakata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania. Ukishindwa Mahakama Kuu ya Tanzania, unakata rufaa kwenda Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Kwa hiyo mahakama zote hizo zikitokea zimetolea maamuzi, maamuzi yale yanatakiwa yaheshimike, na wewe uliyeshindwa unapaswa kukabidhi ardhi kwa yule aliyefanya nini, aliyeshinda. Sawa jamani, mmenielewa? Mmenielewa? Sasa mama anashinda kesi, anakaa kidogo, anahisi kabisa huyu mtu amejisahau, huyu mama anarudi tena shambani, yule mtu anafungua tena kesi, anarudi shambani. Kwa kweli nitoe wito kwa huyo mtu, nitoe wito kabisa kwamba hawezi akawa juu ya sheria. Kitendo cha kufanya hivyo ni kuwa juu ya sheria. Maana hakuna haja ya kuwa na mahakama. Kama mahakama zitatoa hukumu afu mimi nabaki tena kwenye eneo, kuna haja gani ya kuwa na mahakama? Kwa hiyo tunaomba aheshimu maamuzi ya mahakama. Sawa jamani? Sawa.